To implement it, that's another issue. Lakini mtu ambaye hana kabisa idea, we don't leave you, lakini you'll be part of members trying to execute the idea of another. Kwa hiyo hatutokuacha, lakini maybe in the long run you'll get something to implement. Yeah, so
Okay. How many are you kwenye organization yenu, mko wangapi na
we have a team of 15 and tulikuwa tuna volunteers 45 na tunaenda kufungua dirisha rasmi mwezi wa tatu kwa ajili ya members kwa mikoa mitatu ambayo itakuwa ni Morogoro, Pwani pamoja na Dar es Salaam.
Okay.
Yes.
What's the spirit kati yenu? Ni spirit ipi ambayo imewaunganisha mpaka mkaona kwamba hili ndo tatizo kubwa kwa Tanzania ambalo linahitaji nguvu yetu, na sio matatizo mengine ambayo tunayaona hasa mengi mengi kama upande wa afya na vitu kama hivyo?
Spirit kubwa ni kwamba vijana tuna kama vile tunajaribu kujiacha nyuma wenyewe. Yani we have the potentials, we have the capacity, we have everything ambacho Mungu amesema this is from my youth, lakini nahisi us kutry ku make a step, that's a problem. Na nahisi pia namshukuru Mungu kwa sasa hivi dhana ya watu wengi kutaka kuajiriwa imepungua na tumehamia katika dhana ya kutamani kujitolea ili tuweze kujifunza. Nashukuru Mungu sasa imehamia katika upande huo. Lakini the key core ya vyote ni kwamba we want to see changes, lakini those changes actually being done by youth. Wao kujiengage katika activities, lakini wao pia kustand and kusema yes, tumefanikiwa, tunataka kufanikiwa na tuna kiu ya mafanikio. Yes.
Leo hii unapokutana na kijana wa Kitanzania ambaye pengine anajaribu kupenetrate kuingia huku kwenye kumbana na opportunity zaidi, this is you as you, au unapokutana na kijana wa Kitanzania unamwona anahangaika, labda tuseme amemaliza chuo, lakini kama ilivyo kawaida watu wengi wao wakimaliza chuo wanafikiria kuajiriwa. Unapokutana naye huyo kijana mwenye hiyo perception kwamba my life depend on employment, unamwambia nini? Yani unaweza ukamsaidia vipi? Kwa sababu wewe tayari umeshaingia huko na umeona uzuri wake. Ni nini ambacho unaweza ukamshauri?
Naweza nikatoa mfano, jana tu nilitoka kuulizwa na mtu swali. Akaniambia, "Datekla, nimemaliza form 4, sijafanya vizuri, lakini natamani nikasome." Akanitumia course ambazo anatamani anahisi mimi anaweza akaenda kusoma na zikampatia ajira. Swali moja nilomuuliza ni kwamba nilomwambia usiende kusoma kitu ambacho kitakupatia ajira. Nenda kasome kitu ambacho utakuwa unakipenda. That's the difference. Yes, utapata ajira au unaweza usipate ajira, lakini mwisho wa siku the key concept, kama ukifanya kitu vibaya kwa kile kitu unachokipenda. Kwa mfano mimi nafanya kazi za jamii, kuna changamoto nyingi sana nazipata, lakini because ninakipenda nitalala usiku nitasema, you know what, I believe tomorrow will be greater than today. Unaona? So I'll pull myself doing it because I love what I'm doing. Lakini ukienda kusoma kile kitu ambacho huna passion nacho, my dear, the first day you get into challenges, you will sleep and say, God, why am I, kwa nini napatia hii changamoto? God, that's the thing. Tufanye kile kitu ambacho tunakipenda. Na ukifanya kitu ambacho unakipenda, trust me, you will actually see opportunities everywhere. For instance, I'm studying procurement, nafanya mambo ya jamii, lakini I'll know in the long run, kuna sehemu there is procurement inside it. You see, kwa sababu if I want to do purchase of what I'm doing, activities, charity naweza kwenda kufanya, that's procurement. Day to day activities, that's procurement. Lakini mtu unaenda kusoma kitu ambacho unategemea kupata ajira, kumbuka unaanza mwaka wa kwanza leo mpaka uje kufika mwaka wa tatu, kuna batch ngapi katikati zimepita, si ndio? Kwa hiyo je, employment inakujaje hapo kati? And at the same time you need to gain experience wakati unasoma. Kwa hiyo lazima uki-implement kile kitu unachokisoma katika jamii, ili mwisho wa siku umekuja kumaliza shule you're like 3 years experience I have, nimevolunteer hapa na hapa na hapa. At the same time, okay, nimefanya experience ninayo na GPA ni nzuri na yeah, so those are the key concepts.
Life is achievement, wanasema maisha ni kile ambacho unachoweza Mfano ukizungumzia kwa Tanzania tunajua kwamba maisha ni pale unapoona mafanikio, yani yale mafanikio ya kuwa na fedha. Lakini kuna challenge kubwa kwenye kufanya ambavyo tunavipenda Tanzania. Yani hivi tunavyovipenda mara nyingi vinatuchelewesha kufikia mafanikio. How should we keep trusting that wakati ni process ambayo pengine ina opportunity kubwa ya kulose kwenye maisha?
Okay. Kila kitu mimi nina, sijui, labda perception yangu ni tofauti.
Kwa sababu kufanya unachokipenda kwa Tanzania ni tofauti na kama mtu mwingine yuko nchi zingine ambazo zimedevelop, tayari kuna facilities ambazo zinamsupport kufanya hivyo anavyovipenda. Lakini sisi ni nchi nzima ina struggle, and then you still keep telling us mfanye mnavyopenda, mfanye mnavyopenda. Tunavifanyaje? Tunaviachi, tunafanyaje wakati vinachukua process ndefu sana na vina struggle kubwa sana pengine ya machozi, jasho na damu, na bado unaweza ukafanya na usifikie? Kwani tusiconcentrate kwenye elimu alafu tukawaza kuajiriwa, kwa sababu ndio msingi kwamba hata kama ajira ni ngumu, lakini ukipata inakupa sehemu nzuri.
Sijasema tusiajiriwe, lakini nimesema kuna raha sana kuajiriwa kitu ambacho unakipenda. Don't cut me wrong. And my perception labda iko tofauti. We differ. Lakini what I believe, there's nothing, absolutely nothing in this world ambacho hakina changamoto. There's nothing in this world that is new. Most of them are innovatives. Yani mtu alikianzisha, leo nimekuja kuki innovate zaidi. Kwa hiyo what I'm trying to say here ni kwamba it is true. Mimi naweza kaa napenda kitu fulani, lakini nikaona shida kukuja kuki-implement kwa sababu sina resources. Me, for instance, Prior, it's working in zero budget. It's actually working in zero budget. Lakini it's doing projects. How is it doing it? It's the matter of wewe, how do you, unakitengenezaje kile kitu kutokana na mahitaji ya watu. Because anything that doesn't, people don't need, doesn't sell. You get me? Anything that people don't need, it doesn't sell. So how do you, unakitengenezaje kile kitu ulichokuwa nacho ili watu waweze kukihitaji? Kwa sababu everything goes with demand. Kwa if you have an idea and you want it to go somewhere, and as well as ukifanya kile kitu unachokipenda, make sure unakitengeneza katika mazingira ya uhitaji. Si ndio? And that's why most, kwa mfano most of the organizations right now, unaona wanafanya masuala ya sexual reproductive health, unaona wanafanya masuala ya gender-based violence. Why? That's what donors want. And we have to be very, very frank. That's what donors want. Lakini mimi nafanya vijana, napotaka kuandika project na nahitaji hela kwa donor, how do I itengeneza ile project? Ni idea yangu ndio, lakini naitengenezaje katika mazingira ya bila kutoa mantiki ya kile ninachokitaka na ninachokifanya, lakini bila kumfanya yule donor asinigee hela. Mwisho siku you have to do what the community needs, what the community will actually want, what will actually sell in the market. That's, yeah, so.
Okay, asante sana. Nahofia kukuchosha na maswali yangu, lakini speaking of ulivyozungumza hapo kwamba hizi NGO zimekuwa nyingi na zinafanya haya mambo ambayo the donor needs ili waweze kuachieve. Moja ya vitu ambavyo vinatupiwa lawama ni pamoja na NGOs kwenye nchi kwa sasa, kwamba zimekuwa nyingi na zinafanya kazi ambazo inafanana. Yani ni kama mtu mwingine ni wote wanampigania binadamu, mwingine akichukua sikio, mwingine anachukua jicho, mwingine anachukua kope. What do you speak about that?
Yes.
Is it really necessary kuwa na NGO za hivyo nyingi zinafanya vitu vinafanana?
Nahisi labda nitoe ombi. Nahisi organizations kama organizations ziache, zisiwe na mantiki ya kucompete kupata hela, lakini zitengeneze mazingira ya kuweza kuwa kitu kimoja. Because at the end of the day we all need and we all want to serve the community. Kwa hiyo if wakatengeneza mazingira ya wote kuwa katika one tree ambayo mtu akihitaji kitu fulani then atapata watu wote katika sekta hii, it will be much more nice. It is true watu wanafanya, wengi wanafanya vitu vinavyofanana, lakini maybe that's where their passion lies. Maybe that's where their passion lies and it's not about donors. Lakini kama mtu ameamua tu kufanya, just kufanya, trust me, it normally doesn't go Kwa muda mrefu. That's what I've been told, so I'm waiting kama ya kwangu itakufa njiani. Kwa hiyo wanasema haiwezi kusustain misukosuko ya jamii. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo
Speaking of haya mabadiliko mnayofanya kwenye jamii, tunaona kwamba jamii yenye uhitaji ya Tanzania ni kubwa, na mara nyingi vijana tumekuwa tunatupiwa lawama kwamba hatujiwezi. Kwanza wewe unaridhika na hiyo hali ambayo hiyo perception ambayo inakuja kwa vijana? Wewe ni kijana, the way how the society attack us, wewe unaridhika nayo kwamba tupo tupo tu, yani hatujielewi, hatujui kipi tunafanya na hatujui tunaenda wapi? Na ni kweli kwamba unaamini vijana wako hivyo?
Mimi labda niseme hivi, vijana wanafanya kazi, vijana wanajitahidi, kwa sababu hakuna mtu anatamani kuja kufa maskini. Yani they try and they are trying and they are still trying. Labda tu wanaoonekana ni wachache ambao kila siku ni wale wale, lakini vijana wanajitahidi. For instance, Jitambue Forum, what they are doing, what you guys are doing, si ndio? It's something very, kitu ambacho tunaweza kusema umeona una passion maybe katika masuala ya media, si ndio? Lakini labda pia ukaona sitaki kuajiriwa, si ndio? Lakini pia ukawaza, what should I do? What the society needs? I so believe by getting to contact with different people, you get to meet different people, you get to increase your connection. Lakini people want to get in the media. Actually, I'm enjoying being in the media right now. It's not. So at the end of the day, mimi nasema vijana wanajitahidi. Yani wanajitahidi. Sema tu maybe hawajui ni sehemu gani wanapaswa kwenda. Lakini kuna mtu mmoja aliniambia kitu sitaka nimsahau. Watu wakubwa wote tunaowaona, ukipata nafasi ya kugonga mlango wakakufungulia na ukaingia, my dear, they help you, wanakusaidia. Lakini tu labda huku chini processes zinakuwa ndefu, tunakata tamaa. Lakini ukifanikiwa kuingia katika mlango wa mtu ukasema I'm in here and I want you to help me with this and this and this, na ukawa na kitu chenye mantiki, kitu ambacho kinaweza kikabebeka, kitu ambacho this community actually needs, they help you. Yani that's one thing I know. Kwa hiyo perception ya kusema vijana they are not doing things, I don't think kwamba hiyo perception kama mtu anayo then ish, inabidi ukajiangalia kwenye kioo tena mara ya pili.
Umewahi kusikia lakini vijana wanalaumiwa? Umewahi kusikia watu wana perceive kwa design hiyo?
Wanasema vijana hawawajibiki vile ipasavyo, lakini kama kijana hawajibiki, mtafutie njia ya kuweza kuwajibika.
On your own thinking capacity, unadhani ni sahihi jamii kutulaumu wakati hiyo hiyo jamii ndio imetufanya tulivyo? Yani kwa maana ya kwamba wanasema huwezi ukamwambia mtu gonga nyundo kama hujampa nyundo. Sisi ni jamii yetu, yani jinsi tulivyo ni reflection ya jamii yetu. Alafu hiyo jamii yetu hiyo hiyo ndio inatuattack. Ili kosa liko wapi? Ni kwa jamii yenyewe inapaswa ijilaumu kwamba imemfanya kijana awe hivyo, alafu then hiyo hiyo jamii, wachache kwenye hiyo jamii wanamwattack. Au kipi yupi hasa ambaye, yani ni wapi hasa kosa lilifanyika?
Naomba nijibu swali lako kwa mantiki mbili. Cha kwanza kabisa, wewe ndio mwenyekiti wa maisha yako. Usiseme jamii imekutengenezea mazingira. Jamii inakuletea vitu, wewe ndio unakuja kuamua hichi nafanya, hichi sifanyi. Hiyo ni moja.
Kwa hiyo unakataa, hauamini kama jamii yetu imechangia kutushape.
Siamini kama jamii inatutengeneza sisi kuwa hivi tulivyo. Naamini inatuletea vitu.
Nani alikwambia utembee kwa miguu na si kwa mikono?
Wait. Naona inatu influence kufanya vitu, lakini at the end of the day we are the one who are supposed to make the last decision. Kuhusu swala la kutembea kwa miguu na mikono, kunichanganya akili, lakini ukiamua kutembea kwa mikono utatembea tu.
My mantiki ilikuwa ni pale ambapo jamii inamlaumu kijana alafu haijamwezesha, inamlaumu.
Cha pili, niseme kwamba lawama zipo na haziwezi kuacha kuwepo. Ukifanya kitu kizuri, kuna ambao pia watakulaumu kwa sababu kwa kuwa umekiona kizuri, lakini labda wengine hawajakiona kizuri. Na ukifanya kitu kibaya, ndio mama yangu kabisa watakulaumu.
Watu watakulaumu. Hapo hapo kwenye hiyo mantiki, wewe kwa jamii nzima ilivyo, na tunazungumzia vijana hasa, tunazungumzia specific kwa vijana. Wewe ni kijana, Ni nini ambacho kinakufurahisha kwa vijana wa Kitanzania, lakini pia ni nini ambacho kinakuboa kiasi kwamba yani ukikaa hivi ukiona hiki kinafanyika unaona huyu kijana wa Kitanzania ana nini, unamshangaa?
Kitu ambacho ninakifurahi kwa vijana wa Kitanzania, wanajitahidi kujituma. Yaani wanajitahidi. Unaweza ukatoka hivi, hata kama mtu hana kipato, utamwona anatembea na chupa ya maji anauza, anajitahidi. Yaani at the end of the day mtu anajitahidi. Na kitu ambacho maybe kinanikwaza au kinaniboa ni kwamba we expect too much from the government. Yaani tunategemea serikali itufanyie vitu vingi sana, of which uwezo huo pengine haina. Siko ndani ya serikali, I don't know, lakini maybe they don't have that much resources that we're supposed to have kuweza kumsaidia kila kijana mmoja. Kwa hiyo I should actually say tuache kulaumu na tusisikilize lawama, lakini at the end of the day we should wake up and implement whatever we think we should.
Okay. Na kimsingi this is 2020. Ndo kwanza tuko Januari. Leo ni tarehe kadhaa ambayo nadhani tayari karibia almost siku 10 zimekatika kwenye mwaka. Kwako wewe msimu kama huu wa Januari unapoanza mwaka, kama kijana ambaye ni chanya, ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia?
Normally ninakiri nataka nini katika mwaka huu. Naandika my year plan, nataka kufanya nini, personal and with the organization included. Lakini mbali na yote naangalia na key steps to do that. Na hiyo nadhani ni utaratibu ambao lazima kila kijana awe nao. Kila mwaka unapoanza, ujue unataka kufanya nini, kile ambacho ulifanya mwaka jana haukukiweza, je, mwaka huu utakifanya kwa namna gani nyingine ili uweze kuweza. Lakini pia kujiwekea timeline. Tunakuwa tuna different expectations ya mwaka January inapoanza, lakini haifanikiwi kwa sababu hatujajiwekea timeline kwamba kuanzia January mpaka maybe October and January mpaka March, what am I actually supposed to be doing, na katika level gani natakiwa niwe nayo. Pia alinifundisha mwalimu wangu shule, chuo. Alikuwa ananikagua sana, naomba nitumie your year plan. Kwa hiyo anaikagua, anaipitia. Na kwa walimu kama hao ni wachache sana, yani kuweza kufuatilia in your personal life, that's very few, few, few teachers.
Yeah.
Lakini I think yes, tuweke
Kuna uzuri gani kufanya hivyo?
inaongeza tathmini, kujitathmini your personal tathmini yako ikoje, yani unajitathmini umefikia wapi, je, kile ambacho ulikuwa umekipanga umekiweza kukifikia, na it gives you the right to judge yourself. Yani I say umeboronga mwaka huu, I say hujafanya chochote. So yeah, inakuhukumu, unajihukumu mwenyewe kama you are really committed katika.
Asante sana Tekla. Msikilizaji wa Jitambue Forum, bado tunaendelea kuwa na Tekla ambaye anaendelea kutupa mawili matatu ambayo tunaamini kwamba ni chakula cha akili kinaendelea kutuboresha zaidi. Tekla, maswali yangu yanayofuata ni mafupi lakini ni ya logic. Unaamka asubuhi, una wadogo zako, right?
Nyumbani nakaa, wadogo zangu ninao, lakini do wako tumesafiri safiri.
Okay. Unaamka asubuhi, unamsikia wewe umewahi kujiandaa, unaenda kwenye harakati zako, unasikia mdogo wako anagombana na mama yako, wewe amka nenda shule. Kama kijana chana unasimama, alafu unasikia yale mazungumzo yanaenda yanakuwa makali sana kiasi kwamba wewe yanakuboa. Ni nini utamuita umwambie mama yako? Nini utamfuata mama yako umwambie kuhusu ile situation? Na ni nini utamwambia mdogo wako kuhusu ile situation? Kila mtu separated.
Okay. Cha kwanza nitakachomwambia mama yangu ni kwamba mama,
Na bahati moja nzuri wewe unajua yanayoendelea huku duniani nje pale getini kwenu.
mimi niko kidogo rude. Yani niko kidogo rude, very rude. Kwa hiyo nitakachomwambia mama is usimfoke. Just wewe umefanya kwa nafasi yako. Ndio maana nasema niko rude.
Reflecting on the society, reflecting maisha ya sasa hivi yalivyo kwenye nchi yetu.
Nitamwambia umefanya kwa nafasi yako, all you need to show the child au ili yani unapaswa kumwambia the real situation ya maisha nje. Hicho ndio nitakachomwambia mama. Yani usimfokee, lakini ongea naye kwa busara kitu gani ambacho kipo nje. Na hilo ni changamoto kubwa sana la wazazi. Mtoto ukimfokea anaona si tunaona tunakuwaje, hata mimi mwenyewe uko ukinifokea yani si tunakuwaje, lakini ukinifuata ukaniambia chini naumia, yani kuna uchungu fulani ambao nitatengenezewa nao, unaona. Kwa hiyo aongee naye kiutaratibu. Lakini according kwa mdogo wangu personally, nitamwambia, look at me, why am I doing what I'm doing right now? Ni kwa sababu maisha ya nje maybe without school it's not working, lakini pia at the same time unahitaji wewe kuwa faraja ya mama, unahitaji kuwa faraja ya baba, unatakiwa ulipize kile ambacho wamekifanya. And how do you do that? To make them happy. How do you make them happy? You study. That's the key issue. Unawapa faraja wazazi kutokana na kile ambacho unakifanya. Mimi sina wazazi na huwaga nawaambiaga watu mara nyingi sana, kama una mama, kama una baba, tunza hivyo vitu viwili, yaani watunze kama moyo and jitahidi kuwapa faraja ambao wanataka kuipata. So at the end of the day right now I do whatever I'm doing to make my grandma and my family happy, lakini kuna muda utakaa utalia, natamani mama yangu au baba yangu angeshuhudia hichi kitu. Kwa hiyo yeah, that's what I would have done.
Is there any moment kwenye maisha yako umewahi kukaa kabisa ukafeel kwamba this one mama angelisolve, this one baba angelisolve?
Yes, most of the time. Mara nyingi sana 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 sana.
Huwa ni nini hasa?
Labda niseme kuna vitu ambavyo utakutana navyo katika maisha ambavyo utaelezewa ndio na mama yako mdogo, mama yako mkubwa, wataongea na wewe, lakini utatamani kujua mama yangu mwenyewe pia angesema nini juu ya hili, yaani angeniambia nini juu ya hili, especially sisi mabinti, we are having a lot, a lot, a lot, a package.
Yeah.
And kama ni binti ni kijana, lazima una wajibu wao. Wajibu wako mkubwa ni kuongeza connection, lakini kuweza kumaintain a brother sister relationship bila kuharibu your reputation. Yani hiyo ni changamoto kubwa sana ya mabinti vijana, kwa sababu nitahitaji kufanya kitu fulani, nitamfuata mtu fulani, nitaongea naye, nitakaa naye karibu, lakini perception ya jamii inaweza ikahisi mimi nalala naye, lakini pia perception ya yule anaweza kahisi namtaka, lakini perception ya yule anaweza pia akaja akatamani hivyo. Lakini how do you maintain a brother sister relationship without destroying your goals? Yani mwisho siku natamani kitu fulani, he's the only person who can help me. How can I still maintain a brother sister relationship? Kwa hiyo wazazi, kama unaye, yani kama unaye, mimi kwanza nasema ningekuwa naye asubuhi kila siku naenda namfuata, mama, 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 baba, yeye nimewamisi, nawapenda hivyo. Kwa hiyo tunzeni sana wazazi wenu jamani.
What was the moment unaamka na pale ulipo realize kwamba sina wazazi wangu, mimi ndio nataka kuiattack hii dunia ili niweze kuachieve kile ambacho nakifanya, lakini kulikuwa na ugumu sana mwanzoni. What was the feeling at that moment and the spirit behind?
Mimi na mama wadogo, nina mama wadogo, nina bibi. Kwa hiyo I normally try to put my emotions to them. I talk to them, they understanding, they listen.
Have you been emotional of the absence of them?
Yeah. Yes, kwa mfano naweza kutoa mfano wa kawaida afu wa kijinga sana. Nilipokuwa nina graduate from 6 katika my graduation day, everything was there. My family, they came, a lot of them. Yani walikuja na magari kama tatu. Yani they tried to make me feel they're there, they're around, and it was the best moment ever. Lakini nilipokuwa nimekaa naangalia what's going on, nililia. Yani nililia sababu I was actually turning 18 in 2 days. Alafu it was my form 6 graduation. Alafu I was announced as the best student katika kuimarisha nidhamu ya shule. So I had that a lot of happiness, lakini it was missing something, and that was my mom being around. Kwa yeah, a mother is a mother and a father is a father at the end of the day. Very cool.
Umejifunza nini juu ya impact ya wazazi kwenye maisha ya kijana kimaendeleo?
Labda niseme kitu kimoja. Mama na baba au wazazi kiujumla, kwa sababu sasa hivi nimefika hatua kwamba mzazi ni kila mtu anayekuzunguka. Sasa mimi ni mtoto wa community sasa manake. Kwa hiyo wazazi wanaotuzunguka wanajitahidi sana kutuonyesha furaha, kutuonyesha kwamba tunastahili kuwa watoto wao and all that. Lakini at the end of the day, mama ni mama, baba ni baba, and kama unaye hao wawili, try kuwa nao karibu. Yani usiwakwaze. Yani don't ever try that.
What's the impact kwenye maendeleo sasa yetu sisi kama vijana, impact ya mzazi?
Mzazi akiamka akakwambia napenda unachokifanya, continue doing it, ile ni motivation kwangu mimi. Mimi bibi yangu ana mtindo wa kuniambia, mimi mjukuu wangu bwana, mimi mjukuu wangu jembe. Kwa anavyoambia watu hivyo kwenye jamii, it's like okay, she's proud of me. Kwa hiyo sitakiwi kumwangusha. Kwa hiyo wazazi tuna wajibu au wana wajibu wa kutamka maneno chanya kwa watoto wao every now and then, ili aweze kuendelea kufanya kile anachokifanya effectively. Yes.
Okay. Kuna hii statement inasema ya kawaida, life is hustle.
Life is
Hustle au hustling. Wewe una hustle mpaka unaitwa jembe. Nini kina define hustling za maisha?
Hustling means consistency. Hustling means commitment. Hustling means taking a step. Hustling means never giving up. Kwa hiyo, yes, ukiweza kuto kukata tamaa, ukiweza kufanya unachokifanya na ukaendelea kukifanya, ukaweza kuwa committed kwamba hichi ndicho nakifanya na napaswa kukifanya no matter the circumstances, then you're hustling. Then you're hustling, ila in a positive manner, making sure kwamba kinaleta impact. Sasa kama una hustle ndio, lakini ukahustle kwa namna nyingine. Kwa hiyo make sure kwamba una hustle at the end of the day.
And what is nini mtu anahustle vipi ni positive way kwenye hiyo njia nzuri ambayo unaisema na mbaya na ipi?
Okay, I don't want people to scramble me, lakini kwa mfano nikawa nimejinenea mwaka huu nataka ninywe pombe, na nikanywa na nikanywa na nikaendelea kukunywa na nikawa committed katika kunywa, then you're hustling.
No, speak. We are just
That's my perception. Lakini haiwezi kutimia mantiki zaidi ya kusema you are hustling kama haina impact. Kwa hiyo lazima ilete positive impact. Kama unakunywa, then make sure unakunywa, lakini at the end of the day kuna mtu unamhudumia katika jamii. Unaona, kuna okay, that's part of hobbies, lakini yeah, tusifanye vitu kwa kupitiliza. You drink because you drink and have fun, lakini at the end of the day you store your money making sure kama unafanya vitu vingine ambavyo vyenye impact kubwa zaidi.
Okay. Kwenye ile safari yako ya kuamka asubuhi, umetoka ndani, umetukia, umesikia mdogo wako anagombana na mtoto na mama yako, umerudi ndani, umeenda kuelimisha. Umefungua geti, ni saa 3 asubuhi. Umekuta wamekusanya vijana vitano wamekaa kwenye benchi pembeni ya mti ulioko getini kwenu. Alafu they are complaining. Mazungumzo yao yanaelekea kuilaumu serikali. Wewe kama kijana chanya na ambaye una hustle, ni nini ungesimama ukawaambia?
Hiyo ilishai kunikuta. Ilishai kunikuta. Na ilishai kunikuta kabla hata sijafungua organization hii. Na nilikuwa nimeenda stationery, sikumkuta kijana ila nilimkuta mzee. Alikuwa Analaumu serikali, akawa anasema serikali hii haisaidii chochote, whatever, whatever. Mimi niliuliza swali moja, kwa nini umekaa hapa? Na je, kitu ambacho tayari kinafanyika, hata ukitaka kumkosoa mtu, na hili nadhani iliende kwa vijana wote, usimkosoe mtu kwa kuonesha tu mabaya. Yaani kwa vijana wote, jitahidi unapoenda kumkosoa kijana mwenzako au unaenda kuikosoa serikali, tufanye lobbying, tufanye advocate, tusiwe maactivist sana. Ndio maana tunashindwa hata kusikilizwa. Unapotaka kitu kwa mtu, hebu nenda muoneshe kwamba umefanya hichi na hichi na hichi na nimekiona, lakini ninaomba ufanye hichi na hichi na hichi. Tutumie hekima. Yaani narudia tena, tutumie hekima, kwa sababu whatever the case, mtu akishakuwa hapa yuko hapa, yaani akishakuwa hapa yuko hapa. How do you make this person who is here to listen to you who is you are here? Umeelewa? Kwa hiyo what I'm trying to say, tuwe watu ambao tunatumia hekima katika kutaka kile tunachokitaka. Hata ukimfuata baba ukamwambia baba, nina shida na ada, si ndio? Ukaanza, baba, kwanza umenigia hela haitoshi hivi na hivi na hivi. Okay, tufanye ada, tufanye ni jukumu lake, tuseke ada. You want, unataka babako akununulie mfano, okay, akupe hela mtaji mfano. Ukamfuata ukamwambia baba, hela ya shule kila ukinipa ilikuwa haitoshi, nilikuwa na hivi na hivi na hivi na hustling, napata shida baba, Afu unamalizia unaomba unipe hela mtaji. Unadhani atakupa? He won't. Atakwambia tu sawa, lakini ataona wewe huna shukrani. Kwa hiyo mwisho siku tuwe watu ambao we actually express the good sides, alafu at the same time tunaomba au tunahitaji, hata kama ni jukumu lao, hata kama ni wajibu wao, kuna namna ya kuomba kitu. And that's why tunahitaji kulobby and kufanya advocate rather than kufanya activism. Activism inaweza kuwa ina maana nzuri, lakini imeharibika kwa sababu watu tumekuwa watu, kuna watu ambao kiukweli wako kwenye mitandao wanakosoa serikali every now and then, lakini trust me, wale watu washajitengenezea network. Yani they have people ready. Wewe kijana ndo kwanza unakuwa, yani sasa hivi ndo kwanza unakuwa, alafu unaleta mdomo. No. You want something, yes, ni haki yako na ni jukumu lao, lakini kuna namna ya kuomba kitu kwa mtu yoyote. Hata ukinifuata mimi ukitaka msaada kwangu, ukianza maswala ya I'll just listen and I won't help. Lakini let's tutafute njia ya kuweza, sio kujikomba. Najua kuna watu watasema tuna kujikomba. Sio matter ya kujikomba. It's the matter of hekima, it's the matter of nidhamu, it's the matter of kujua wewe ni kijana na kesho unastahili kuwa sehemu. Na ukiwa ile sehemu kuna watu watasema hujafanya kitu, still put yourself in somebody else's shoes. Jua amefanya kitu fulani, mpe shukrani, umefanya hichi, lakini ninaomba ufanye hichi. Simple. Yani simple just like that. Sitaki kutoa mifano dhahiri kwa sababu inaweza
Okay. Safari yako bado inaendelea. Umekutana na hao walikuwa kwenye bench pale, wana simu zao, lakini wanailaumu serikali, umewatibu. Unaendelea mbele, umeshazunguka, ni saa 6 mchana. Unakutana na kijana mwingine ambaye hajasoma, yuko anauza, amebeba miwa kwenye tray, kwenye ile mkokoteni wao, anasukuma. Alafu unamuona ana mawazo sana, lakini unaamua kununua mua wako wa 200. Unapiga story na yeye pale, lakini unahisi anapungukiwa encouragement.
Nahisi?
Unahisi yani katika zile story anakwambia anatamani kufika mahali fulani, labda tuchukulie mfano hawe Bakhresa,
Okay.
lakini hajapita shule. Unamshauri nini kijana kama huyo? Na vile vitu amekwambia too emotional, wakati nao unatafuna mua wako ulionunua kwake kwa shilingi 200.
Imani, consistency, commitment.
Sidhani kama Bakhresa alianza hivyo, sidhani, sijajua vizuri ila sidhani. Naisigi tu nilisikia, sijasoma, alianza kwa kuuza mandazi. Kila kitu kinawezekana. I'm not being a motivational speaker here. Ila everything is possible. Nitamwambia
Ongea tu unachoongea. Wewe ni kijana, naongea na kijana mwenzangu kuwaelimisha vijana wenzetu.
kwanza nitamuencourage kwamba what you have it's a very good thing, and mimi nina imani kabisa ukikaza unachomoka. Unachomoka. Lakini kitu cha pili, akilini mwangu baada ya kumwambia vile, nitaanza kuwaza ni namna gani ya kuweza kumsaidia. Kwa kutoka pale labda kisehemu tu ya kukaa ya kuuza karanga, labda kwa kufungua duka. Kwa kufungua duka aendelee mbele. Kwa mimi nitaanza kufikiria kama, kwa sababu sana sana nafanya mambo ya jamii, I might think of a way kuweza kuongea na watu wawili watatu kuweza kumsaidia yule mtu, kwa sababu tayari nia anayo, na mtu akishakuwa na nia manake chochote kinawezekana. Kwa hiyo mimi nitamsaidia kwa namna hiyo, lakini sitomwambia kwamba nitakusaidia hichi. Ila nitatoka, nina imani atakuwa kichwani mwangu. Kwa hiyo katika harakati zangu za kila siku nitamfikiria na kujua namna gani ya kumtoa hata pale anapokaa tu kwenye sijui ni sehemu tu ya mtaani, lakini kumfanya at least awe hata na duka.
Okay. Ukiwa na baada ya kuwa umeongea na huyo kijana, unaendelea na safari yako. Unafika kituo cha daladala, una begi lako la mgongoni, kumbe ila asubuhi uliondoka unaenda chuo. Unasubiri pale daladala. Tuchukulie huko Mwenge Vinyago, eneo ambalo ni maarufu kwa wanafunzi kupandia daladala, si ndio? Unapanda daladala kwenda chuo, umepanga kwenye siti, umekaa. Anakuja kijana mwingine amevaa funga tai na kila kitu, amebeba beseni la karanga, alafu anakwambia, anapiga debe zile debe lao la kuuza karanga. Unamtolea maneno mabaya, au unamsikia jirani yako nyuma anamtolea maneno mabaya, alafu jamaa anamwambia unajua unasoma alafu mimi na cheti, yani una cheti unachokitafuta ninacho, lakini nafanya hii biashara. Kwako wewe inaweza ikakupa picha gani kuhusu maisha?
Huo mfano uko kwa mkaka mmoja waga anapitaga pale chuo kila siku anauza viatu. Ule kaka nilikuja kuambiwa na mtu, hivi wewe unajua huyu kaka amegraduate UDSM. Kagraduate UDSM, yani ana degree tu nzuri, lakini kila siku yuko hapa anauza viatu. Nikajaribu kumuuliza, akaniambia hamna bwana, hayo maneno tu umesikia sio nini. Ila baadaye tulipokuwa marafiki akaja akaniambia kweli nimegraduate, lakini nimeona hii biashara inaniingizia hela zaidi. Yaani hela ninayopata ni kubwa kuliko hata nikisema ningeenda kuajiriwa. Kwa hiyo kiukweli mtazamo wangu wa maisha katika kipindi hicho na muda huo ni kwamba wewe wakati unaongea unategemea hela nyumbani, mwenzako anaingiza hela nyingi zaidi. Na kila unakutana naye sio mpaka avae apendeze ndio ujue ana maisha mazuri. Wengine wako kawaida sana sana, yani sana. Lakini hata kama hana maisha mazuri, jua kila mtu kuna sehemu utamhitaji. Yaani tumeumbwa kutegemeana. Kwa hiyo unaweza ukaamka leo ukamkuta mtu hapa, kesho ukaamka ukamkuta sehemu nyingine. Hata kama ni mpiga debe, yeye ndo atakayegombania kiti. Yaani kwa mfano usafiri ukawa ni shida, yaani yule mpiga debe ndo ana uwezo wa kukutafutia siti ukakaa. Yaani kwa hiyo lazima mnategemeana. Yaani kwa hiyo ndio hivyo, mtazamo wangu wa maisha utakuwa ni tunategemeana, lakini usimdharau mtu kwa kumuona. Yes.
Okay. Hiyo siku imeisha, unarudi nyumbani,
Siku yangu hiyo ndefu
unafika nyumbani unakaa ukiwa unaangalia kwenye TV usiku, unasubiri kulala labda. Alafu unaona picha, unaona bendera ya Tanzania inapita. Unatafakari, wewe najua umeenda nchi nyingi nyingi. Ile bendera ya Tanzania inapita, labda ya Uganda inapita, labda ya Marekani inapita, inajirudia tena ya Tanzania. Alafu unakumbuka wewe umezaliwa Tanzania mpaka sasa hivi na hiyo miaka ulionayo.
mpaka sasa hivi.
Umezaliwa Tanzania na umekulia Tanzania mpaka sasa hivi na hiyo miaka yako ulionayo.
Ile bendera inapopita, unajaribu kutafakari maisha ya Tanzania, unaiona Tanzania, unaiweka kwenye mira, alafu unaiperceive. Unahisi ni mtazamo gani utakuja kichwani mwako? Ni kipi kizuri utakiona kuhusu Tanzania kitagusa moyoni mwako kabisa kutoka moyoni, na ni kipi ambacho unakiona hakiko sawa kuhusu Tanzania?
Mimi napenda nchi yangu sana. Juzi tulikuwa kwenye summit moja Arusha. Kulikuwa watu wa nchi nyingi nyingi East Africa. Lakini tulipokuwa pale kuna kitu ambacho kilinikwaza na nadhani hii iende kwa vijana wote. Kuwa mzalendo. Wale wenzetu walipofika Rwanda, njooni mcheze, mcheze, walikuwa hivi. Uganda, njoo mcheze, walikuwa hivi. Lakini ilipokuja Tanzania tulienda sijui 6, sijui 8. Nikahisi labda tumeenda wachache. Ila kuja kugundua tulikuwa wengi. Kwa hiyo kitu ambacho labda niseme ni kwamba watu hawawezi kuijua nchi yetu na kuipenda nchi yetu kama sisi wenyewe hatuipendi. Yaani hatujivunii nayo. Yaani kwa mfano mimi when you tell me about my country, hey, my country has a lot of tourist areas. My country is sawa, joto limezidi, lakini it's one of a place ambayo we try to sustain peace. Yani right now Iran and America wanagombana, wanapigana, mara mabomu. Mimi nimezaliwa Tanzania, sijui hata bomu. Okay, labda lile la Mbagala, lakini yes, at the end of the day it has peace. Sio rahisi kumuona mtu ameshika bastora, hata kama zipo ni mara chache sana. Labda tunasema labda, yani hakuna kitu kizuri hata kwenye familia kama amani. Yani ukiamka asubuhi au ukaenda kazini ukaona yule bosi ananisumbua, trust me, hutakuwa na amani katika kufanya kile unachokifanya. Hata maendeleo yatakuwa ni katika kiwango cha chini sana. Lakini nina uwezo wa kutoka nikazurura, nikaingia anywhere I want to go, kwa sababu I feel like this is my country and najivunia kuwa katika nchi hiyo. Nilisafiri nikaenda Uganda. The moment nimefika Tanzania, I was like, okay, I'm in my country. Yani kuna amani, yani kuna amani. Sasa kama nchi zingine hazina amani, lakini nyumbani ni nyumbani. Yani you try to, utatamani sana kuwa kama nchi nyingine, lakini trust me, wewe ni Mtanzania, umezaliwa Tanzania. Labda usife Tanzania, lakini umezaliwa Tanzania. Kwa hiyo try to embrace that. Try to show the world that you love your country. And tukifanya hivyo, every other people will actually love your country.
Tunaelekea kufunga. Huyu ni uko kwenye jukwaa, kwenye jukwaa unaongea na vijana karibia wamejaza uwanja mzima, wanakusikiliza maneno yako ya busara machache kwa ufupi.
Niko kwenye?
MC anakuita, pengine uko kwenye backstage tuchukulie, anakuita, anakupa mic, anakuambia bana, njoo uongee na vijana wenzio. Una dakika 3, utawaambia nini? Hawa hapa.
Kikubwa nitakachowaambia, kwanza ninawapenda. Nawapenda sana, lakini kama kijana jua una nafasi yako katika kuleta maendeleo. Yaani kuna nafasi ambayo usipofanya basi tayari tunakuwa tuna dosari, yani tunakuwa tuna gap tayari. Kwa hiyo kama kijana unapaswa kufanya kwa nafasi yako, lakini pia usiogope kufanya, and katika wakati unafanya wahusishe vijana wengine, kwa sababu ukitaka ufike mbali usifanye peke yako ukategemea utafika. Hapana. Wahusishe vijana wengine, waambie nia na dhumuni ya wewe kwa nini unafanya kile kitu, watakusupport. And wakati unaendelea kufanya usikate tamaa. Kuna watu watakuja na maneno tofauti, watakwambia hicho ulichokifanya kuna wengine wamefanya ila wameshindwa. Just tell them kwamba maybe mimi natumia manual, wengine walitumia automatic. Maybe wao walikuwa na EST, mimi na hammer. Fanya kwa nafasi yako. Yaani usiogope, just do it. And while doing it, hebu muombe sana Mungu. Kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kukifanya katika maisha bila kumtegemea Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anatupa hekima, anatupa busara, lakini yeye pia ndo anatufungulia njia. Unaona? Kwa Kwa hiyo muombe sana Mwenyezi Mungu, fanya kile unachokifanya, usiogope kugonga hodi kwenye ofisi za watu, usiogope kuomba ushauri kwa watu. Lakini ukiwa unataka kufanya kitu, usiulize sana, fanya. Lakini katika njia, wakati unaendelea kukifanya, ruksa kuhitaji ushauri kutoka kwa watu, ni ruksa kujifunza kutoka kwa watu wengine, ni ruksa kujumuisha vijana wengine. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho nitakachoambia watu. Cha kwanza, kumwomba Mungu. Cha pili, kutokuogopa kubisha hodi. Cha tatu, kutokuogopa kuchukua ushauri. Cha nne, kukifanya kile unachokifanya na kuendelea kukifanya bila kujali nani anasema nini.
Asante sana Tecla. Umemaliza kuongea nao, unarudisha mic kwa MC, unarudi kwenye backstage, unafika unakaa kwenye kochi yako. Wakati umekaa kule wakiwa wanamsubiri mgeni rasmi, wanatia wimbo fulani hivi wenye hisia. Mara kidogo umejiegemea hivi, unaiwaza Tanzania. Hivi unahisi ni Tanzania gani ungependa kuiona kwenye picha yako?
Tanzania ambayo kila mtu anawajibika. Embu nikifunga macho nika imagine Tanzania ambayo vijana wanalima, wanauza Tanzania ambayo kijana yupo na haogopi kusema mimi leo naamka naenda ofisi ya waziri fulani kumwambia nataka kitu fulani.
Kijana ambayo, samahani, kijana ambayo, Tanzania ambayo.
Tanzania ambayo tunaona vijana wakiwajibika, kila mmoja kwa nafasi yake. Huyu atalima, huyu atafanya sio motivation speakers, huyu ataandika, huyu atafanya nini, bila kujali kwamba mtu fulani alifanya akashindwa. Lakini Tanzania ambayo watu hawaogopani, mtu anaweza kwenda kugonga hodi kwa mtu kusema mimi ni kijana nimekuja, naomba unisaidie kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Lakini Tanzania ambayo watu wenye kuweza kusikiliza wenzao. Tanzania ambayo hatutakuwa na watu kwenye mitandao kuonesha wako radhi kusaidia watu, lakini nyuma ya pazia things are different. Yaani badala ya mtu kumsaidia mtu, ndo kwanza anamrushia vijembe, ndo kwanza akija anamdharau. Kama huwezi kumsaidia mtu, don't say it in the media kwamba una uwezo kumsaidia mtu alafu huwezi. Yaani vijana wengi wanavunjika moyo hapa. Wanaogopa kuwafuata watu ambao wamefanikiwa kwa sababu wanakuwa na big expectations, alafu mtu akienda hamsaidii. Haimaanishi umsaidie kwa kumpa hela. Haimaanishi umsaidie kwa yani msikilize, alafu uencourage kwamba yes, this you can do, start doing it. Simple. Yani that's what vijana wanahitaji. Kwa I believe tukiwa na Tanzania namna hiyo, kila mtu anamshika mgongo mwenzie, yes, tunafanikiwa.
Asante sana. Maneno yako yoyote machache ambayo unahisi hujayasema kuhusu kijana wa Tanzania,
Maneno?
yoyote mazuri ambayo unahisi hujayasema kuhusu kijana wa Tanzania,
Vijana wa Tanzania tunaweza. Tuongeze uaminifu katika kile tunachokifanya, tumuombe Mungu na tufanye bila kuchoka. Basi.
waache nini? Waache nini?
Waache kulaumu, yani tupunguze lawama, tupunguze uoga. Hivyo tu.
Asante sana Tecla, nashukuru sana kuwa na wewe leo. At least nina imani kabisa kwamba kwa interview hii bado kuna kijana ambaye atafunguka akili na kuelewa kwamba ni kwa nini umezungumza hasa hasa mwishoni maneno yenye hisia. Nilikuwa nakuuliza maswali yangu ili nimekuuliza maswali yangu kwenye mfumo wa story kwa sababu niliona kwenye story unaongea vizuri zaidi na una inspire zaidi. You aren't motivation speaker, lakini tayari umesha motivate mtu. Kwa hiyo as much as you get in front of the mic, you speak to motivate. You speak, you send a message kwenye jamii, umemotivate. That's what we want about the youth. Sisi vijana ambao tumefanikiwa tunafarijika sana tunapomweka kijana mbele ya mic akaongea na kijana mwingine. Mtazamaji wa Jitambue Forum, na imani kabisa kabisa kipindi hiki kimekuwa kizuri sana kwako. Sasa nikuombe kitu kimoja, kama unaona kimekuwa kizuri na unaridhika na tabasamu la Tecla, nenda hapo chini ubonyeze subscribe, lakini pia ukumbuke kushare, kwa sababu kwetu sisi Unapo subscribe ndipo tunapopata, tunapiga hatua. Unapo share ndipo tunafurahi na tunapiga hatua pia, kwa sababu unamwezesha taarifa hizi kumfikia kijana mwingine wa Kitanzania. Tuko zaidi ya vijana, tunachukua 60% ya watu milioni 50 na kitu. Kwa hiyo ni zaidi ya watu milioni 30. Wanaofanya hizi juhudi hata ukiwahesabu wakawa wanafika 200 bado hawatoshi. Kwa hiyo inabidi tuunganishe nguvu kama TECKLA alivyosema. So tuendelee kutawanya huu ujumbe, tuendelee kutawanya interview, lakini pia tuendelee kushiriki kwenye kazi chanya ambazo zinatuletea mafanikio chanya. Tuendelee kujua nafasi na uhitaji wetu kwenye serikali na kazi za serikali. Tuendelee kujua kwamba sio serikali itakayoingia ndani yako ikuletee unga ndani, ni wewe mwenyewe utatoka, utatoa pesa yako mfukoni uende kwa mangi ununue unga. Kwa hiyo haya maisha, wewe ndiye wajibu wako, familia yako inakutegemea, unajitegemea mwenyewe. You want to be somewhere, just go for it. You want to do something, just start doing it. You want to speak something, just think positive. Speak positive, do positive. Life will change. Asante sana, mimi naitwa Pius Joseph.
It was a long interview. That was a long interview.